Bwana ameweka ujumbe kwa ajili yangu mimi na kwa ajili yako wewe pia. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Ujumbe ambao Bwana ameweka kwa ajili yangu na kwa ajili yako ni habari ya kufutwa machozi na Bwana. Bwana asifiwe.
Amina.
Mtu anayefutwa machozi ina maana ana kilio, na kuna vilio vya aina nyingi. Mtu anaweza akalia akiwa na furaha sana, akalia, lakini hii inatokea mara chache sana. Lakini mara nyingi mtu analia kwa maumivu yaliyo ndani ya moyo wake, kwa uchungu, kwa mateso, akitaraji kupata msaada. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina mama.
Maisha yamejawa na changamoto nyingi jamani. Kuna kupanda, kuna kushuka. Unaweza ukafika mahali huna wa kuzungumza naye, unalia tu, moyo umejaa uchungu, moyo una huzuni, chakula hakiliki na hata haujafunga. Changamoto za maisha zinafanya watu walie. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kitabu cha Yohana sura yake ya 11 na mstari wake wa 35. Yohana 11:35 Biblia inasema Yesu akalia machozi. Bwana asifiwe.
Amina.
Mstari mfupi sana. Yesu akalia machozi. Ina maana machozi hayaangalii heshima ya mtu.
Yes.
Machozi hayaogopi upako.
Ndio.
Machozi hayaogopi jina lako ni kubwa kiasi gani. Machozi hayaogopi wewe ni nani.
Ndio.
Machozi yakitaka kutoka kwa vilivyo ndani yanatoka, mtu analia.
Yes. Yes.
Mtumishi wa Mungu, Mtumishi wa Yohana anasema Yesu akalia machozi. Yesu alilia aliposikia rafiki yake Lazaro amekufa. Lakini kumbuka, Yesu ni mwana wa Mungu
Ndio. Yes.
na alijua ana uwezo wa kurudisha uhai wa Lazaro, lakini akalia. Inawezekana alikumbuka mahusiano yake na Lazaro. Walikaa pamoja, waliongea pamoja, walipanga mipango pamoja. Aliposikia amelala, japo na kwamba atafufuka, lakini Yesu akalia. Bwana asifiwe.
Yes, amina mama.
Pigie Bwana makofi yanayostahili.
Amina. Ndio.
Mtu anaweza kulia machozi ya ndani ya moyo, usione akishuruzika, lakini ndani yake ana kilio. Na vilio hivi vimewafanya wengi ambao hawajaokoka, ukasikia amekunywa sumu, amejitundika. Ni nini? Alikuwa na kilio cha ndani, hana msaada, hana Mungu, hana rafiki wa kweli. Unasikia tu hayupo duniani. Ni nini? Watu wengine jana kwenye simu, basi hatujui. Ni kilio cha ndani. Bwana asifiwe.
Yes, amina mama.
Mtu anaweza akaendesha gari zuri, akawa na nyumba nzuri, akawa na mke mzuri, akawa na mume mzuri, lakini ana kilio mahali fulani.
Ndio. Yes.
Maaskofu hulia,
Yes.
wachungaji hulia, wazee hulia. Bwana asifiwe.
Amina.
Ni kwamba tu watu hawasemi, watu tu wapo, lakini ndani ya mioyo kuna vilio.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Nataka nikutambulishe leo kwa huyu Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, anayeweza kusaidia kilio cha ndani ya moyo wako ambacho huwezi kumwambia mchungaji, ambacho huwezi kumwambia mke wako, ambacho huwezi kumwambia mume wako, ambacho huwezi kumwambia rafiki yako.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Huyu Yesu ukikaa naye karibu, ukimwambia, anaondoa kilio.
Yes mama. Amina.
Bwana asifiwe.
Ndio. Amina.
Wengi tumewaambia marafiki zetu habari zetu za ndani sana, za uchungu sana, wakatusema vibaya.
Ndio.
Usimuone yule anaimba, anacheka, yuko hivi, anashinda hii. Uliposikia aliongeza uchungu zaidi, aliongeza kilio zaidi. Bwana asifiwe.
Ndio mama. Amina.
Leo nataka nikwambie kuna Yesu Mungu ambaye anatunza siri za wanadamu.
Yes, glory. Ndio.
Kaa chumbani, kaa sebuleni, kaa kwenye gari, kaa kwenye banda la ng'ombe, kaa lia, eleza shida zako, eleza haja zako, jifunue mbele zake.
Yesu. Ndio. Ndio. Yes. Amina mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mwambie Mungu, japo naonekana nimevaa suti nzuri, lakini naonekana kwa nje tu, ndani yangu kuna kilio, kuna machozi ndani yangu.
Ndio.
Biashara haiendi, ndoa hii sio,
Yes.
ninalia. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Naongea na mwanamke ambaye umekuwa mwaminifu sana kwenye familia yako, kwa mume wako, lakini baada ya muda ukasikia mume wako ana watoto 6 nje.
Ndio. Ndio.
Mama anapata uchungu, mama analia, anagaragara. Akienda kwa jirani kusema, atakwambia unaona hao wanapita wako wote, wapi? Ndoa hiyo haina kitu, mume wake kishazaa, ni mbaya.
Sana mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini mama, ukisikia hayo, jifungie chumbani, lia kwa Bwana, mlilie Bwana, mweleze Bwana.
Ndio mama. Yes.
Bwana asifiwe.
Ndio. Amina.
Kuna mambo ukiyakumbuka tu machozi yanatoka.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Na hakuna mtu unayemwona ameota kama uyoga tu hapa, hakuna.
Ndio.
Kila mtu kuna mahali alipitia, kila mtu kuna mahali alilia.
Yes.
Lakini baada ya muda Bwana akamuonekania. Bwana asifiwe sana.
Amina. Amina mama.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Kitabu cha Zaburi sura yake 56 na mstari wake wa 8, Biblia inasema, umehesabu kutangatanga kwangu, uyatie machozi yangu katika chupa yako. Je, hayamo katika kitabu chako? Bwana asifiwe.
Amina.
Machozi unayolia hayapotei bure.
Ndio.
Kuna chupa ya Bwana inayahifadhi, kuna kitabu kinayaandika.
Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kuna mahali ile chupa ikijaa lazima muujiza utokee.
Yes.
Chupa ikijaa lazima mambo yatendeke.
Ndio.
Ninaona chupa yako ya machozi imejaa mchana wa leo.
Leo leo. Yesu.
Chupa yako ya machozi imejaa mchana wa leo.
Yes mama.
Mchana wa kufutwa machozi.
Ndio. Amina.
Ninaona watu wanaofutwa machozi mchana wa leo.
Kwa jina la Yesu.
Vijana wanafuta machozi, wanawake wanafuta machozi, wanaume wanafuta machozi.
Yes mama. Leo leo. Ndio.
Ninaona ukifutwa machozi wewe.
Ina.
Umelia sana, umefunga sana, umeomboleza sana.
Yesu. Hey. Ndio.
Leo mchana wa leo, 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 rabakatamako rabakatamakareba, ni siku ambayo chupa yako imejaa.
Leo leo. Hey. Yesu. Yes mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Chupa ikishajaa hamna sehemu nyingine, kitabu chake kimeshaandikwa habari zako nyingi.
Ndio.
Mwaka jana amelia, imeandikwa juzi amelia, juzi alilia, jana amelia, jana kama amelia sawa.
Yes.
Lakini baada ya ibada hii, ariba koseke tamaka robo risaka tamaka, hautalia tena wewe.
Yesu. Leo. Hey. Yes mama.
Kuna msaada unaotoka juu.
Amina. Yes.
Wapendwa, yuko Mungu mbinguni,
Amina mama.
yuko Mungu wapendwa.
Ndio.
Mambo yajaposhindikana kwa wanadamu, kuna kukata rufaa kwa Mungu.
Yes. Amina.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Yamkini unaumwa, umelia sana, umeenda hospitali hii na hii na hii, umekwenda kwenye dawa mbadala, hamna jibu lolote. Nataka nikwambie leo mchana, leo, leo yuko Mungu mbinguni leo atakufuta machozi yako.
Leo kwa jina Yesu aliye hai. Ndio, ndio.
Kama ni wewe, mpigie, mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Yes mama. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mpigie Bwana makofi anayostahili.
Jesus.